Pale na Sauti Sol analetea burudani ambapo ndio sasa tuko tayari kuendelea. Tupo naye Bwana Omar Mjenga ambaye tutakuwa tunazungumza naye kuhusu masuala alikuwa anasema hapo awali ya vile corona imeleta athari za kiuchumi, za kiafya, sio tu kwa wazawa lakini kwa nchi jirani, kwa sababu corona yani sasa hivi nadra sana kupata kama kuna nchi yoyote au taifa yoyote au eneo lolote duniani au nitumie ya kwangu duniani nzima duniani nzima ambalo au ambapo hajapata corona. Umepata kusikia labda kuna sehemu
Ya, kuna nchi ambazo hazija declare kwamba ndio maana tuliambiwa kuna nchi na and nations and territories.
awache kama ile North Korea ile kwa mfano, eneo, regions, territory, yeah, exactly. Ndio hivyo nasema nadra sana. Jana nilikuwa nazungumza na
Na labda anaweza kuwa hajapata kwa sababu labda hajatesti, lakini inawezekana akawa
kweli, yeah, true. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu kutoka Sudan Kusini, South Sudan, jana usiku tulikuwa tuna catch up, umeelewa, hatujaongea kwa muda. Yupo ni Sudan Kusini and she's South Sudanese. Tulikuwa nazungumza ndio akaniambia wana kesi 160 na kitu, ananiambia 160 something, sikuenda kwenye last number.
Okay.
Nikasema "Ah, sasa zile wakati sisi tunafanya zile takwimu zetu sije kuona South Sudan pale, si ndio?
Yeah. Yeah, kuna kipindi iliwahi kusema.
Zile za Afrika.
Wakasema pia imepigwa na corona na vitu kama hivyo.
Ehe, okay.
Ya, lakini all in all ni kwamba ukitazama ndugu Bwana Omar Mjenga ni moja kati ya wanadiplomasia kwangu mimi ambapo wamekuwepo kwenye eneo hilo kwa muda kidogo, amekuwa nje kwenye maeneo yetu ya kidiplomasia mara kadhaa, lakini pia ni moja kati ya waasisi wa Center for International Policy ambayo imekuwepo chini ya uongozi wa wenyekiti wa Profesa Mkandara.
Yes.
Wamekuwa wakishirikiana kwenye kuiasisi center ambayo kiukweli imekuwa na mageuzi makubwa kwenye ushirikiano wetu na mataifa mengine. Labda ndugu Mjenga, tukianzia hapo, labda kama kituo ambacho umekuwepo kwenye uasisi wake kimetusaidiaje, kinatusaidiaje kwenye ile harakati za kujenga uhusiano wetu na mataifa mengine, na in particular wakati hizi wa dhama hizi za corona, labda kwenye maeneo mbalimbali mnaoshauri serikali? Hebu tusaidie, karibu.
Asante sana ndugu Hassan. Habari za asubuhi.
Salama.
Nafurahi kumwona Baby Kabai. Na nawashukuru sana kwa nafasi leo kuzungumza nanyi, of course kuzungumza na wengine. CIP kwa maana ya Center for International Policy ni kituo kwa Kiswahili kituo cha sera za kimataifa. Hii ni think tank ya kusaidia nchi za Afrika especially wanapokuwa wanajadili sera za kimataifa, kwamba ile sera inaifaidisha vipi Afrika. Maana kuna sera nyingi zimetungwa katika level ya kimataifa, unakuta kwamba ni mtego. Kwa hiyo nchi za Kiafrika wanakuwa wameingizwa kwenye ule mtego, zinapokuwa zinaanza kutekelezwa unakuta tunaingia katika hasara kubwa sana. Kwa hiyo moja, kituo kinajikita sana kushauri nchi za Afrika ama bara la Afrika ni namna gani sera fulani itawasaidia kama wataipokea na kuanza kuitekeleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kituo ambacho kinaangalia masuala ya conflict resolution, kuleta amani katika bara la Afrika. Kwa mfano kanda ya maziwa makuu kumekuwa na matatizo sana. Kuna kikao tulikifanya pale Serena kujadili sera ya mambo ya nje ya Tanzania katika kanda ya maziwa makuu. Tumesaidia vipi? Utakapokumbuka toka enzi za marehemu Mwalimu Nyerere tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba majirani zetu wanakuwa na amani. Hii ni kutokana na kwamba sera ya mambo ya nje ya Tanzania inatambua kuwa kama jirani nyumba yake inaungua, basi ya kwako inaweza kaungua pia, ile spillover. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Tanzania inahakikisha kwamba majirani wako salama ili kulinda usalama wake. Kwa hiyo kituo kimejikita pia katika maeneo hayo, lakini pia tunaangalia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change.
ambayo kwa sasa hivi kama mnavyojua ni mjadala ambao unajadilika sana duniani kote, na zipo nchi kama Ufaransa zimechukua mstari wa mbele kuongoza haya majadiliano. Hili jambo lipo, wapo wengine hawaamini kwamba ni kweli, lakini lipo na tumeona madhara yake ni makubwa sana. Lakini lingine tunalotizama ni masuala ya utawala bora na demokrasia katika Afrika. Kila nchi imetia sahihi baadhi ya hizi sera za kimataifa ambazo zinasimamia utawala bora na masuala ya demokrasia. Pia katika Afrika yenyewe, katika level ya African Union, kwa maana ya Umoja wa Afrika, zipo protocols, itifaki ambazo zimetiwa saini na nchi zote katika Umoja wa Afrika. Kwenye kanda yetu ya Afrika Mashariki zipo itifaki pia zinazohusu masuala ya utawala na utawala bora na demokrasia. Lakini pia kwenye SADC pia ambao Tanzania ni mwanachama.
Labda ndugu Mjenga, kwa maana ya timu ya 360, kwa maana ya Clouds TV, tulikualika kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye Big Breakfast ambapo tulikuwa tunazungumza dhana ya uongozi kimkakati, na moja kati ya quote ulizozitoa, ulitoa quote ya Mwalimu Nyerere ambayo wiki za karibuni hapa imetrend sana maeneo mbalimbali, ukiwa unamquote Mwalimu Nyerere ukilinganisha na utawala huu ambao upo. Labda kwa maana hiyo unaweza ukaifafanua kidogo ile quote ulikuwa unamaanisha nini, na labda watu wengi kama unaweza kuirudia na uifafanue kidogo, kwa sababu watu wengi wameikoti sana.
Airudie kwanza alafu
Ya, ni kweli na nilishukuru pia kualikwa kufanya uchambuzi masuala ya uongozi wenye maono na mikakati kwa maana ya visionary leader and strategic leadership. Na pale nilianza kutoa nukuu ya Mwalimu ambayo kimsingi ni nukuu ambayo mpaka leo ina maana kubwa sana. Watu wengi tunamuona marehemu Mwalimu hayati Mwalimu Baba wa Taifa kama nabii. Yale maneno aliyazungumza alishaondoka madarakani. Na nadhani kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, tafuta viongozi wa awamu ya tatu. Na Mwalimu akasema kwamba toka ameondoka madarakani ameona mambo yanakwenda kwenda sivyo na hakufurahishwa. Kwa hiyo akatamani iwepo awamu ambayo itakuja kurejesha ile heshima ya Tanzania ambako dunia nzima itashangaa. Mimi naamini utabiri wake umetimia. Na umetimia kwa maana ya kwamba katika majadiliano yetu kipindi kile tulisema kwamba kiongozi mwenye maono lazima awe na vitu vitatu: awe na ushupavu, awe na ujasiri, awe na uthubutu. Mimi naamini kwamba Rais Magufuli anavyo vitu vyote vitatu hivi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano, mradi wa Stiegler's Gorge ni mradi ambao kila awamu imejaribu kuutekeleza, lakini kumekuwepo na nguvu kutoka nje kuuzuia, wengine wanasema kimazingira. Ili uwe na ujasiri na ushupavu na uthubutu wa kuufanya ule mradi, lazima uwe na moyo kama aliokuwa nao Rais Magufuli, kwamba useme nje, mataifa ya nje zungumzeni, lakini kwa sababu nafanya kwa ajili ya watu wangu nitafanya. Kwa hiyo mradi kama ule unahitaji ujasiri wa hali ya juu sana, maana utapigwa vita, maana utaambiwa hiki, lakini ukiwa na ujasiri, ushupavu na uthubutu utaufanya ule mradi, na ndicho alichokifanya rais wetu John Pombe Magufuli.
labda niulize swali hapo, Omar Mjenga, kwenye masuala ya foreign relations unazungumza sasa hivi, tumepata kwenye taarifa za habari kwamba Zambia imefunga boda yao ya Nakonde na pia Namanga kuna matatizo ambayo inatuhusu nchi ya Tanzania na Kenya, na huku upande wa pili Zambia na Kenya. Kwenye hili tunafanyaje kwenye janga la corona na jirani zetu ambayo inaonekana kwamba inaelekea Tanzania inajitenga na majirani yake? Na Konde anasema sisi tunafunga. Rwanda alikuja akasema madereva wetu wenye lori kupeleka vitu tatizo. Kenya huko anakuja tatizo. Sisi tunafanyaje ili kuleta ushirikiano? Awali Hassan Ngoma alikuwa anasema wamefunga boda bila mashirikiano au bila ushirikiano, bila mashauri na nchi ya Tanzania. Je, hiyo inawezekana kidiplomasia kwamba wanaweza kufanya kitu kama hiyo bila mazungumzo? Labda unaweza kutuelewesha zaidi kuhusiana na hiyo situation ya Kenya na Zambia.
Samahani, sikusikia vizuri, siwapati Pati vizuri kwenye sauti.
Okay, narudia tena. Unanisikia hapo?
Naomba jaribu kuongeza sauti zaidi.
Okay, najitahidi hapo. Nasema kwenye taarifa za habari za leo ni kwamba boda ya Zambia ya Nakonde, Zambia na Tanzania, Nakonde imefungwa. Na nchini Kenya boda ya Namanga upande wa Kenya imefungwa. Kwenye masuala kwamba madereva wetu wa malori hawawezi kwenda upande wa pili. Awali tulikuwa tunazungumza athari yake kidiplomasia, kwa sababu Hassan alikuwa amesema na wengine kwamba labda walifunga bila mashauriano na nchi ya Tanzania kwenye kufunga boda. Hiyo imekaaje kidiplomasia? Wanaweza kufunga bila mashauriano na inatuwekaje kama Tanzania na majirani zetu?
Nashukuru sana. Kwanza naomba niseme kwamba toka ugonjwa huu umeanza Disemba 2019, ulianzia kule China Wuhan, na ukasambaa duniani kote kama moto unaowaka jangwani. Mpaka hapo utagundua kwamba ugonjwa huu hautambui mipaka, hautambui religion kwa maana ya dini, hautambui wewe ni mtu gani, mzungu au Mwafrika, unasambaa tu. Hilo tuelewane kwamba ugonjwa huu hauna mpaka, hautambui mtu yoyote, unatoka. Hilo la kwanza. Lakini pili, katika kupambana na COVID-19 kumekuwepo na dhana ya lockdown. Kuna lockdown ndani ya nchi, lakini kuna lockdown nje ya mipaka ya nchi. Kwa mfano, kama mipaka kule Nakonde na Namanga imefungwa, ni dhana hiyo hiyo ya lockdown, kwa maana ya kwamba unajua ugonjwa huu umekuja, una level. Level ya kwanza umeletwa, kwa maana ya kwamba watu walioingia hapa wamekuja nao, watu walioingia Kenya wamekuja nao, watu walioingia Zambia wamekuja nao. Unapoambukiza sasa waliopo katika nchi yako, nao unaanza kusambaa hatua kwa hatua. Na kama mtakumbuka, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alisema tumefika katika level ya tatu. Yaani umetoka katika level ya kuletwa, level ya kuambukizwa sisi, sasa tunajiambukiza sisi wenyewe kwa maana ya community level. Na ndio maana unakuta nchi kama Marekani ambayo ina states, unakuta New York inakuwa na lockdown yake against a state kama New Jersey au Pennsylvania au Connecticut. Lazima kuwe na hizo lockdown. Kwa hiyo dhana ya kufunga mipaka nadhani ni katika ile dhana ya lockdown. Kila nchi ina mikakati yake ya kupambana na hili janga. Na niseme tu kwamba na nashukuru sana, jana nilimsikia Mheshimiwa dada yangu Asha Rose Migiro mkimhoji kutoka London, alimwambia ndugu yangu Hassan kwamba kanzu yake hawezi akaivaa yeye. Yaani ni kwamba katika kupambana na hili janga la COVID huwezi ukawa na one size fits all, haiwezekani. Kila nchi lazima iwe na mikakati yake, alafu baadaye ndio mnakuwa na mikakati ya pamoja. Kwa hiyo kufungwa mipaka hii nadhani ni katika kutekeleza hiyo dhana ya lockdown katika level ya nchi.
Je, inakaaje kidiplomasia relations, mahusiano yetu na nchi hizi inakaaje? Kweli kila nchi inachukua mikakati yake, hakuna one size fits all, lakini inakaaje kidiplomasia as foreign relations kati ya Tanzania na majirani zake?
Sasa nadhani swali lako lingesema hivi, madhara ya COVID-19 kwa nchi kama Tanzania au nchi kama Rwanda au nchi kama Marekani ni nini? Moja, kuna madhara makubwa kidiplomasia. Kidiplomasia ni kwamba nilivyosema, ugonjwa huu hauna mipaka. Unaweza ukafunga mpaka wako kujikinga kutoka maambukizi ya kutoka nchi nyingine, pamoja na kwamba unao ugonjwa tayari kwenye nchi yako. Sasa kidiplomasia, nadhani katika level ya uelewa wa diplomasia yenyewe na nchi zenyewe, hii lazima ifanyike. Sioni madhara makubwa sana katika kidiplomasia kwa sababu lazima ifanyike, whether tunakubali tusipokubali, lazima tuifanye hivyo. Ni katika jitihada za kujikinga. Kila nchi sasa hivi inapigania kuwakinga wananchi wake.
Ukiufunga mpaka wa Namanga, kwa maana ya kwamba magari ya Tanzania yasiende Kenya, hiyo ina maana kwamba hata ya Kenya hayawezi kuja Tanzania. Sasa kidiplomasia hapo tunasema ni tit for tat. Kama unazuia ya kwetu na sisi ya kwenu hatutayaruhusu, kwa sababu kama ni COVID-19 hata Kenya ipo, Rwanda ipo, Zambia ipo, sio kwamba ipo Tanzania tu. Ingalikuwa kwamba kipindi kile, kwa mfano Ebola ilianzia DRC, pale ungeweza kusema hebu tufunge mipaka kuzuia watu kutoka DRC kwa sababu ya uwezekano wa kusambaza. Lakini katika kidiplomasia ni kwamba ukifunga mpaka umefungia malori yangu, umefungia magari yangu, na sisi tutakufungia ya kwako. Sidhani kama ina madhara kwa maana kwamba kimahusiano, kwa sababu diplomasia unanipa ulichonipa nitakupa na mimi.
Bwana Mjenga, kuna jambo ambalo kwenye hotuba rais alizungumza kuhusu namna ambavyo mataifa makubwa huko duniani yasisaidie Afrika kwa kuipa misaada, but rather wafanye kuzuia ama watoe grace period kwa mataifa ya Afrika kuto kupeleka marejesho kwenye mikopo mbalimbali inayodaiwa. Hiyo iwe ni kama mbadala wa kuisaidia, watumie fedha zile kwa ajili ya kusaidia kupambana na corona. Wanadiplomasia hili mnalizungumzaje kwa maana ya ule ushauri wa Mheshimiwa Rais?
Nashukuru sana ndugu Hassan. Kwanza ukifuatilia katika habari, nadhani Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa anazungumza na vyombo vya usalama na ulinzi na usalama kule Chato, na alitoa wazo moja zuri sana kwamba badala ya wao kutupa mkopo mwingine kupambana na COVID-19, ni heri tusimame kulipa ule mkopo uliopo. Na alisema kwa mfano Tanzania tunalipa kati ya bilioni 700 mpaka 800 kila mwezi. Badala ya kulipa ule mkopo, hizi fedha zitumike katika kupambana na COVID-19. Na nilitegemea kwamba marais wengine kuanzia kanda ya East Africa, SADC, tukafika mpaka African Union wangemuunga Rais Magufuli mkono kwa ushauri mzuri kama huu, kwa sababu ukitizama ni kiongozi wa kwanza kutoa lile wazo hapa Afrika ni Rais Magufuli. Sasa nilitegemea labda tungeenda kikanda, likazungumzwa level ya Afrika Mashariki, likazungumzwa level ya SADC, na bahati nzuri mwenyekiti wa SADC ni rais wetu, na ndani ya SADC mwenyekiti wa African Union ni rais wa South Africa, ambaye kwenye SADC boss wake ni Rais Magufuli, kwenye African Union boss wake ni Rais Cyril Ramaphosa. Kwa hiyo ndani ya SADC wangeweza kumuunga mkono mwenyekiti, na humo humo ndani ambaye mmoja wao ni mwenyekiti wa African Union akawashawishi wenziwe kwamba kama Afrika, hebu tuende na wazo hili lililotolewa na rais wa Tanzania. Hapo kwa kweli tungefaidika wote kwa pamoja. Kinachofanyika sasa hivi ni kitu tunachosema ni divide and rule. Kwa hiyo utakuta nchi fulani inapewa, nchi nyingine haijapewa, lakini tungeenda kama kanda ya Afrika tungeweza kusamehewa misaada ikatumika katika kupambana na hili janga la COVID-19.
Afrika imechagua direction ya
Nadhani katika utekelezaji itakuwa wenzetu wametuangusha katika hili.
Afrika imeona mchango wa traditional medicine kwa maana ya tiba asilia. Tanzania na sisi tumemuunga mkono Madagascar kwa maana kupata dawa kutoka Madagascar ambayo inazungumzwa kusaidia kupambana na corona. Labda kwenye traditional medicine kwa kifupi unazungumziaje kama wanadiplomasia?
Sijakusikia vizuri sana.
Traditional medicine ambayo Afrika tumeona tutumie tiba zetu za asili. Unazungumziaje Tanzania kuiunga mkono Madagascar kwenye tiba ambayo imepatikana ya asilia? Nyie wana diplomasia mnazungumziaje tiba asilia?
Nashukuru sana. Kwanza niseme swala la dawa za asili halikutokana na Commission ya Medicine ya Africa. Naweza nikasema tena kwenye hili, rais wetu alivyokuwa na anamwapisha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alisema, jamani, hebu tutumieni hizi dawa. Lakini kitu kimoja ndugu Hassan na dadangu Babi, ningependa kukieleza watu wakielewe ni kwamba awamu ya kwanza tulikuwa na Rais Mwalimu. Sasa walimu wana njia yao ya kufanya mambo. Awamu ya pili tukawa na Rais Mwalimu, Rais Mwinyi. Awamu ya tatu Tukawa na rais mwanadiplomasia na mwandishi wa habari Mzee Mkapa. Awamu ya nne tukawa na mwanadiplomasia na ambaye ana background ya jeshi, Rais Kikwete. Sasa tunaye rais mkemia. Ni mara ya kwanza Tanzania inapata rais a scientist, mwanasayansi. Sasa ukimtizama Rais Magufuli anapozungumza anakwenda kisayansi, na ndio maana hata kwenye vile vipimo nia yake ilikuwa ni kutaka kujua hizi mashine ziko sahihi. Na bahati nzuri baada ya yeye kusema yale, Uingereza baada ya siku 3 walisema kuna vipimo haviko sawa. Marekani wana vipimo vinaitwa rapid results. 15% ya matokeo yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo hapa mnaye rais ambaye ni mwanasayansi, ni mkemia, hataki kuchukua any risk. Anataka apate vipimo na mashine za kupima zinazotoa matokeo sahihi. Na ndio maana hofu yake kama mwanasayansi ilikuwa ni sahihi kabisa. Na siku ile akasema, jamani, tusiache dawa zetu za asili. Mababu zetu huko zamani kulikuwa hamna hizi dawa za kisasa, tunasema dawa za kuletwa. Walikuwa wanatumia dawa za asili na walikuwa wanapona. Na huko porini wanyama, kwa mfano sokwe, anajua dawa zake anapoumwa ugonjwa fulani, anakwenda anachukua mti fulani. Lakini ifahamike kwamba haya madawa pia tunayoletewa ya kisasa, 90% yametengenezwa na mimea, yametengenezwa na mitishamba. Sasa kauli ya rais kwamba hebu tuangalie dawa zetu, na bahati nzuri NIMR wametengeneza dawa ya mchanganyiko ya tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili na ndimu. Nadhani mimi nimeitumia na tunaitumia hapa kwetu nyumbani kwangu, ni nzuri sana. Lakini jana pia nimemuona mkuu wa wilaya ya Kibaha Ashumta anasema kwa kutumia vijana ambao wako kwenye sekta hii nao wametengeneza dawa, wanaamini inatibu COVID, lakini wameipeleka NIMR kupata uhakiki, na kama itaonekana ni sahihi basi itaanza kutumika. Lakini swala la Madagascar, kama utakumbuka, Mheshimiwa Profesa Kabudi, waziri wetu wa mambo ya nje, alitumwa na rais, tena kwa kupewa ndege ya rais, amekwenda Madagascar kuleta ile dawa, na sisi hapa kwetu tuijaribu. Imepelekwa NIMR kwenye maabara zetu, itatizamwa na ikionekana inafaa tutakwenda na hiyo dawa.
Yeah.
Kwa hiyo sio ni tatizo, lakini naomba niseme kwamba jana tu WHO imetoa kauli maalum kwamba imeitambua dawa ya Madagascar kwamba inaweza ikatibu COVID-19. Mimi naomba pia WHO waangalie hizi za kwetu, kama zinatibu basi ziweze kuthibitika na ziweze kutumika.
Asante sana. Wakati tunamalizia, labda nimalize na swali moja, tutarudia kwenye diplomasia na ile foreign relations. Tunazungumza na Omar Mjenga ambaye ndio yuko kwenye masuala ya diplomasia na relations kati ya Tanzania na nchi zingine ambao tuko kwenye region. Nimekusikia hapo ulikuwa unatoa mfano kwamba wakati Rais Magufuli ameongea kuhusu masuala ya kupunguza ile kodi, I mean ile mkopo au badala ya kurudisha kila mwezi.
Naomba sauti kidogo vizuri.
Umezungumza wakati Rais Magufuli alikuwa anaeleza kwenye mazungumzo yake na wakuu wa usalama kuhusu masuala ya kurudisha ule mkopo, badala yake ingekuwa inatusaidia na masuala mengine. Ukasema kama SADC ingekuja pamoja kumuunga mkono rais, ingekuwa kitu ambacho imechukuliwa na labda African Union, SADC na hizi COMESA, EAC kuja pamoja ili kusimama pamoja. Juzi tunasikia SADC, nchi fulani za SADC zimefanya mkutano. Je, tulishirikishwa? Na pia kama region, tuko kwenye region gani? EAC, je, tumefanya mkutano pamoja? Je, COMESA tumefanya mkutano pamoja? SADC tumefanya mkutano pamoja? AU tumefanya mkutano pamoja?
Naomba niseme kwamba nitakuwa narudia kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje alisema juzi baada ya kurejea kutoka Madagascar. Tanzania ilifanya mikutano miwili. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni mkutano wa SADC mawaziri wa afya, na wakajadili vizuri sana jinsi ya kupambana na hili janga la COVID-19. Lakini baadaye kulikuwa na baraza la mawaziri ndani ya SADC ambalo liliongozwa na waziri wetu wa mambo ya nje. Nakumbuka lilifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalo lilijadili jinsi ya kuendeleza mapendekezo yaliyotokana na kikao Cha mawaziri wa afya kuendeleza mapambano kama kanda. Kwa hiyo matokeo na maamuzi ya vikao vile yapo na ninaamini wanachama katika SADC wanayatekeleza. Suala la mkutano uliofanyika chini ya wenyekiti wa Rais wa South Africa Cyril Ramaphosa, nadhani lile kama mlivyoona, alisema mkutano wa nchi zinazozunguka Afrika Kusini. Sidhani ule ulikuwa ni mkutano wa SADC, na sidhani kwamba mkutano wa SADC unaweza ukafanyika bila mwenyekiti ambaye mwenyekiti ni rais wetu, Rais Magufuli.
Okay. Asante sana, tunashukuru kwa muda wako na maelezo yako. Tunakutakia siku njema. Karibu tena siku nyingine tutapata muda wa kuzungumza masuala mengine ya kidiplomasia. Hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi. Tulikuwepo na Hassan Ngoma na Sam Nathaniel Sasali kwenye kipindi cha Clouds 360 kuanzia muda wa saa 12:30 asubuhi. Tumeanza masuala ya habari, tumeenda kwenye magazeti, tumezungumza mengi, tumejadiliana na baada ya hapo tumekuja na masuala mengine mengi ambao tumekuja kwenye comments za wananzengo. Tunashukuru. Kesho pia ni siku, tutakutakia siku njema kabisa. Endelea kutazama vipindi vijavyo kupitia Clouds TV. Naitwa Baby Kabai na kutakia siku njema. Kama kawaida tutakwambia osha mikono na maji ambayo yanatiririka, tumia sabuni wakati wote na sanitizer wakati ulipo, vaa barakoa yako wakati upo kwenye sehemu ambayo ni public. Nasikia nchi jirani wameweka sheria sasa hivi, yani iko kabisa kwenye sheria kwamba ukitoka tu nje ya mlango wako kama hujavaa barakoa bana ni tatizo, lakini wewe jilinde ili uweze kumlinda mwenzako. Asante sana.
Mr. Tanzanite, salute.
Good morning.